Bana, aliwahi kuwa msemaji wa klabu ya Simba Yanga Haji Manara. Yes, leo hii ametoa malalamiko mitandaoni kuhusiana na brandi yake ama jina lake kutumika vibaya na baadhi ya kampuni za utoaji wa mikopo. Na hii ni kutokana na kampuni ya Tala Mikopo kuweza kutumia baadhi ya video zake na kujinasibu kuwa Manara ni balozi wao kwenye kampuni hiyo ya Tala ya utoaji mikopo. Kupitia ukurasa wake ameweza kutoa taarifa kwa umma na kuwaonya, lakini amewambia lazima watamlipa kiasi cha pesa kilichopungua shilingi bilioni 10. Anasema taarifa kwa umma, hivi karibuni kumekuwa na kampuni kadhaa zinazotumia video za Haji Sunday Manara kulaghai watu kwamba Haji Sunday Manara ni balozi wa kampuni zao za kukopesha fedha. Haji Sunday Manara ni balozi wa kampuni moja tu ya kukopesha fedha ambao ni Bayport. Hivyo ukiona kampuni nyingine kwenye mitandao ya kijamii zinatumia video ya Haji Manara kutangaza huduma ya mikopo, basi tambua kuwa ni matapeli. Kutumia brand au na sura ya mtu kutangaza bidhaa au huduma fulani bila makubaliano ya pande mbili ni kosa kisheria. Hivyo Sunday Manara na mwanasheria wake wapo tayari kwa ajili ya kufungulia kesi kampuni hizo zinazodanganya watu kupitia video zake. Unaona bana, Haji Manara akawa ameweka hizo posti na hiyo kampuni hapo, na ameandika kupitia ukurasa wake, anasema nimehaswa sana kujenga jina langu na brandi yangu, haikuwa rahisi hata kidogo, nilitukanwa wakati mwingine na hata kudharauliwa. Nimebahatika kuwa miongoni mwa Tanzania wanaoaminika sana kwenye matangazo ya biashara, nikifanya kazi na makampuni na taasisi kubwa kubwa nchini. Nichezeni mimi, msiguse brandi yangu, hususan mambo ya kibiashara, na kwa hii kampuni ya Tala Mkopo nataka iwe mfano. Kucrop matangazo yangu na Bayport Tanzania kisha kunifanya mimi ni balozi wao, itatokea puani. Value ya kutumia brandi yangu bila ridhaa yangu haiwezi kupungua shilingi za Tanzania bilioni 10. Wakili Simon, kesi yako hii nikirudi holiday nikutane nao mahakamani. Yes, hilo ni Haji Manara akiwa ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwaonya na kuwataka waweze kukutana mahakamani kwa ajili ya kuweza kuzungumza kutokana na kile ambacho wamekifanya hapo. Yes, nini maoni yako ambayo unahisi yanaweza akafaa? Unamshauri nini Haji Manara? Unashauri nini kampuni ambayo inatumia jina video za Bwana Haji Manara kutangaza biashara zao za mikopo? Yes, shusha comment chini ya video hii alafu twende sawa mtu wangu. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa.